Tunasikia sauti fulani. Si wote wanapewa hiyo. Ameitumia vema akiwa katika mamlaka, ameitumia vema hata alipostaafu, ameitumia vema hata alipoendelea na ubunge. Na mimi nakumbuka nikiwa katika changamoto ngumu katika maeneo fulani fulani, nilimuita yeye na tuliongozana mara kadhaa, na mara ya mwisho tulipoongozana katika safari moja, kulikuwa na magumu magumu kabisa, lakini kwa kutumia ndimi yake aliyo karama na kipawa alichopewa na Mungu katika ulimi, ilisaidia kutuliza jazba pale tulipokuwa, na hatimaye kazi ya Mungu ikaenda. Tunajua pia kwamba Mungu amemjalia kipawa cha kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ametumika vema humu ndani, tumesikia katika utangulizi wa ibada hii, amekuwa mzee wa kanisa, lakini baadaye askofu akaona ya kwamba asiishie mzee wa kanisa tu, bali tumuinue awe mshauri. Katika kanisa Anglikana Tanzania huinuliwi kuwa mshauri wa askofu isipokuwa pale unapoonekana mwenendo wako, maisha yako na kile ulicho nacho moyoni na kichwani kinaweza kulifaa kanisa. Baba Askofu Gaura jana alisema vizuri, nisirudie katika maeneo hayo. Lakini pia tunajua ya kwamba amepewa kipawa cha uongozi na Mungu akamwinua, akatumika vema katika bunge, akatumika vema katika mabunge huko nje, akatumika vema katika mashauriano na hatimaye amezalisha mambo yanayoonekana. Sasa wale waliopewa talanta tano walizalisha zingine tano. Bwana aliyetoa talanta akamwambia hivi: vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Aliyekuwa amepewa mbili, naye vivyo hivyo akaambiwa maneno yayo yayo. Aliyepewa moja alikuja na maneno magumu. Kwanza alipokuja kwa bwana wake alisema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe umtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa.